Katika kipindi hiki cha ongezeko la idadi ya watu, mashamba yanaendelea kupungua, jambo ambalo limeathiri maisha ya wengi kufanya ukulima. Watu wengi wanakutana na changamoto za kupata ardhi ya kulima na hivyo kutafuta njia mbadala za kujipatia kipato. Ufugaji wa nyuki umeibuka kama mojawapo ya njia zinazoweza kusaidia watu wengi katika jamii. Mwanahabari wetu Alex Wekesa ameweza kuzuru kijiji cha Mitoto katika lokesheni ya Bokoli na kukutana na baadhi ya wafugaji wa nyuki na kubaini jinsi ambavyo wamechangamkia shughuli hiyo. Tazama.
Kijiji cha Mitoto katika lokesheni ya Bokoli tunakutana na Akri Wamboko, mfugaji ambaye kwa zaidi ya mwongo mmoja amejikita katika ufugaji wa nyuki na kubadili maisha yake kupitia shughuli hii. Akri Wamboko ambaye ni mfugaji wa nyuki mwenye mizinga 235 anasimulia jinsi alivyoweza kuanzisha shughuli hii kwa kufikia kwa mikono yake.
Ufugaji wa nyuki nilianza kwa sababu niliona haijaingiliwa sana na wakulima wengi na asali ilikuwa na matamanio mengi kutoka kwa watu. So ilibidi niingie kwa ufugaji wa nyuki ili nipate mazao ya asali iwe kiwango moja ya kupata mapato yangu ya kila siku. Kwa sasa hivi nina mizinga 235, yote ni modern beehives, hizo ni Langstroth. Traditional niko nazo mbili ambapo ninazifanya facing off, naziondoa kwa sababu zimedumu karibu miaka 6 hivi.
Akri alianza na mizinga mitano pekee na kwa juhudi na maarifa amejenga shughuli hii kuwa kubwa zaidi.
Nikianza mizinga nilianza na mizinga 5 ambapo nikaanza kujitengenezea nikiongezea mpaka sasa imefika 235.
Ana ekari moja ya shamba ambapo ameweka mizinga yake katika sehemu tofauti akijumuisha mizinga ya kisasa na kitamaduni. Akri amevutiwa zaidi na mizinga ya kisasa ambayo inatengenezwa kutoka kwa miti ya Grevillea. Ingawa mzinga mmoja wa kisasa humgharimu shilingi 5,000 na zaidi, faida zake zinaonekana wazi.
Mizinga huwa natoa kwa mti Grevillea, Cypress na Jacaranda. Hizo ndio miti zenye natumia kutengeneza mizinga yangu. Ni kwa sababu ni softwood, alafu kwa upande wa nyuki iko naweza kusema ni compliant. Haina madhara yote kwa nyuki kama mti mbao.
Mizinga ya kisasa inampa mfugaji urahisi katika usimamizi na kutoa mazao mazuri ya asali. Katika kipindi hiki cha mwaka mzima, Akri anajivunia kupata mvuno mzuri wa asali kutoka kwa mizinga yake.
Kila mzinga inanipa kiasi ya kadri ya kilo 7 na 5 kila wakati ninapotawanyisha asali.
Una harvest after how long?
Mizinga yangu yote nimeziweka na harvest baada ya miezi 4. Kwa mwaka mzinga mmoja na harvest mara 3.
Kando na kupata kipato, ufugaji wa nyuki unachangia pia katika mazingira. Kulingana na Andrew Kitutu ambaye pia amechangamkia ufugaji huo, nyuki ni muhimu katika pollination ya mimea ambayo inasaidia katika uzalishaji wa chakula. Hivyo basi, kupitia ufugaji wa nyuki, Akri na Andrew si tu wanajenga maisha yao, bali pia wanachangia katika ulinzi wa mazingira na uhakika wa chakula katika jamii yao.
Hapa mavuno yetu ya vyakula iko mzuri kwa sababu hii nyuki inatusaidia kufanya pollination. Ukiona kama tumelima mahindi, tunalima mboga, maharagwe, nyuki ndio inakuja inasababisha kukula nectar, lakini inasaidia uzalishaji mzuri wa mimea.
Katika ulimwengu wa leo ambapo changamoto za kiuchumi zinaongezeka, ufugaji wa nyuki unatokea kuwa suluhisho endelevu kwa watu wengi. Hadithi ya Akri Wamboko na Andrew Kitutu inadhihirisha kuwa bila kujali nafasi ya kuanzia, kwa juhudi na ubunifu, mtu anaweza kubadili maisha yake na kupambana changamoto za kisasa.
Kwa vile hivi population imekuwa mingi, watu wamejaa na mashamba imepungua. Sasa nilionelea ni jaribu ukulima wa nyuki kwa sababu inatumia sehemu ndogo, alafu unapata hapo, unaweza pata chakula na hata usomeshe watoto kwa shule, unapata pesa kidogo kutoka kwa asali na watoto wanasoma.
Wahenga wanasema fuata nyuki ule asali. Ndio maana nimeweza kuwapata wafugaji hawa akiwa Akri Wamboko na Andrew Kitutu.
Ambao wametueleza changamoto na faida ambazo wamepata kutokana na ufugaji wa nyuki. Nikiripotia runinga ya Tandao kutoka kata ndogo ya Mahanga, mimi ni Alex Wekesa.